Natamani siku moja mahabusu zote za polisi ziwe zinapigwa deki, milango iko wazi. Hivi vikosa sijui unakuja, umemtukana nani? Haya, wewe dhamini huyu, unarudi bila ukanyaga mle ndani. Hey, wewe sijui na nini, haya rudi. Mahabusu hizo zibaki za majambazi, wakipatikana fungia ndani, mabakaji akipatikana fungia ndani. Na nataka niwaambie, na nimewaelekeza jeshi la polisi kushughulika na majambazi sio sawa na tunapotongoza mwanamke. Unajua sister na kumaindi, unajua dada, unajua dada, simu yako ni ulionipa dada, nilikupigia ipatikani, nafikiri ulinipa namba ya bajaji. Hakuna. Nimesema jambazi ambaye anakwenda kufanya ujambazi kwa mwananchi, jambazi huyo awahiwe kabla huyo jambazi hajamuwahi mwananchi. Na nimesema jambazi ambaye anakutana na polisi kabla anajiandaa kuwawahi polisi, tayari au amewahiwa zamani na kuangushwa chini. Na nimesema polisi ambaye atazembea zembea mpaka akawahiwa, ni jambazi liko vizuri, lina koki, eti yeye bado anasema hii jambazi sasa na yeye ana mashine yake mpaka anawahiwa. Unawahiwa askari. Tutafika pahala askari wa namna hiyo kwa jambazi, tutafika pahala hata maiti sasa tuanze kuichukulia hatua. Nasema waziri wa mambo ya ndani ya nchi, maeneo yote haya yenye usumbufu, jambazi, mtu anaitwa jambazi, lazima tumuwahi. Nimeona wewe si una kibandiko bwana, ni ustadhi ishara au umevaa tu kama ustadhi au si? Si nyinyi huwa mnasema uswali kabla hujaswaliwa, si ndio? Uswali kabla hujaswaliwa. Sasa na sisi tunasema jambazi lazima awahiwe kabla hatujawahiwa, au sio? Jambazi lazima awahiwe na polisi kabla polisi au mwananchi hajawahiwa. Magufuli oye! Magufuli oye! Serikali ya awamu ya tano iko imara, tunaendelea kudhibiti. Na hao waliokuwa wanapita pita maeneo haya kuingia huku, wanatokea huku, wana marafiki zao huku, wanakuja. Nimekuwa nikisema utajitahidi sana, utapenya penya, utaingia wewe jambazi, lakini hatoki mtu. Ukishaingia hutoki. Ukiingia uko kwenye 18 za Dr. John Pombe Magufuli, hutoki. Ikola oye!